Hivi unajua kuna familia zingine kuna wamama wanapigwa lakini hawana kwa kwenda, maana akikimbia vipigo arudi kijijini, na kijijini kule hakufai. Wanabaki tu anavumilia vipigo hapo nyumbani. Anakuja kama hapa, mnasema Bwana asifiwe, amen, lakini huku kofi jana alikula kofi la maana. Kwa mama mwangalie huyo mwanamke, ukiona amesikitika ujue ndio huyo anapigwa na mume wake. Unajua wako wanaume mpaka leo wanapiga wake zao. Miaka hii hata ng'ombe dume haliwezi kusukuma jike. Hata jogoo hawezi kung'ata tetea. Mnafahamu tetea? Yaani kuku jike. Sijui kuku jike huku mnasema. Sasa jogoo mnamfahamu? Ni ile dume. Sasa uliwahi kuona inafukuza nani yule kwa maana ya kupigana? Kabisa. Jogoo lile dume linamwambia maneno matamu matamu yule nani linafanya hivi, yani ni kama linasema nitakununulia kitenge, nitakununulia kitenge. Yani linamwambia maneno matamu matamu, yani anambembeleza. Simewahi kuliona lile jogoo linanyosha mabawa hivi, ni kama linasema unataka waxi, unataka nini? Lakini unakuta kale kakike nako yani kanajisikia raha. Wakati mwingine lile jogoo linamsaidia jike kutafuta tududu pale. Yaani unakuta lina nini na chimba chimba chini tududu, yule jike anadonoa tu. Sasa wewe jogoo anakushinda akili, huwezi hata kumtunza mke wako sawa sawa, huwezi kumfanya mke wako afurahie kuwa na wewe. Yaani jogoo amekushinda akili. Wanaume. Sasa kama jogoo anabembeleza huyu, anamwahidi hata vitu ambavyo hata yeye mwenyewe anajua hawezi. Nilikuwa nafundisha masomo fulani juzi, nikawaambia hakuna kitu wanawake wananenepa, wananawiri, wanakuwa vizuri kama kumtangazia future yake kwamba yuko safe. Mwanamke anataka ambiwe future yake, hata kama hata haifikie, lakini afarijike. Ndio maana unakuta kuna wamama wanaishi na mwanaume mpaka unajiuliza, hivi huyu mama amekaa kwa huyu bwana? No, huyu bwana hana kitu, lakini anajua kumpa future. Anajua kumtengenezea maneno ya nitakununulia kanga. Yani anampa future mke wake. Anamwambia mke wangu, haya maisha ya kitambo tu, kitambo tu haya, kitambo tu. Yaani muda si mrefu tunamiliki sisi freight, yani muda mfupi tu tutamiliki magari. Wacha wanapita na vigari hivi hivi. Subiri nitakapoangusha ya kwangu hapa. Yaani kama kweli kweli. Kwa hiyo unakuta mama anatembea barabarani, anatembea anatabasamu peke yake. Na sisi tutapata. Mume wangu amesema. Sasa wewe baada ya kumpa maneno ya matumaini, wewe ndio unamwangushia mingumi, miteke, mitusi, una insult mke wako, unamtukana mpaka nakosa amani ya kuwepo pale. Lakini afanyeje? Hana kwa kwenda. Siku moja niliongea maneno magumu ambayo sitaki kuyarudia hapa, ila kule nilikosea hivi. Maana hapa sitaongea, labda pastor angekuwepo. Sasa hatakuwepo. Kwa hiyo itabidi nisiyaseme. Lakini kule nilisema. Sasa nimesema hapa sisemi. Eti rafiki yangu, hapa nimesema nasema hapa. Eti kwani mlikuweko kule? Sasa kama nilikosea, si nilikosea kule? Rafiki yangu, na jana ulikuwepo? Ndio maana sikukuona. Maana nikikuona tu nakumbuka viatu, shati, nini. Sisemi uninunulie na safari hii ninavyo sasa. Kwa hiyo kule nilikosea hivi, nikasema kuna wamama wanavumilia vipigo kutoka kwa waume zao, sio kwa sababu ya ndoa ni uvumilivu, hapana. Wanapigwa kwa sababu hawana kwa kwenda.
Ndio maana nilikuwa nawafundisha wamama nikasema, wamama chakalikeni, fanyeni biashara, jishughulishe, uwe na kakipato, kwa sababu hakuna mwanaume duniani anapigaga mwanamke mwenye hela. Uliwahi kuona mtu anaenda kufanya fujo benki? Hata wakikupigia simu unasema samahani, niko benki, tutaongea baadaye. Hata watu ukisema niko benki wanakata haraka, kwa maana hela hazitaki kelele. Pesa haitaki kelele. Yaani ukiona mume wako anakupigia makelele, huna hela. Huna hela. Tengeneza hela, uwe kabenki kadogo pale nyumbani. Baba atakuheshimu. Yaani mkiamka asubuhi anakuuliza nikapike chai mimi au utaamka? Nifanye hiki au na nini? Nikitoka kazini nitapitia sokoni nichukue vitu gani? Nipe list, nyanya, vitunguu na nini? Kwa sababu mama una hela, unapigaje hela? Yaani baba hujaondoka na gari nyumbani, mama anakuita, baba nani? Njoo. Hiyo gari niliona kama mshale hauko sawa. Chukua hii 10,000 uweke mafuta hapa. Ndio utoke kule uje upige 10,000. Una akili kweli? Unaipigaje 10,000? Unaikoromeaje 10,000? Uiseme vibaya 10,000 kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo nikasema kuna wamama mnapigwa sio kwa sababu unakosea, ila kwa sababu huna hela. Sasa haya ndio ya kusema hapa sasa. Ndio maana hapa sitasema, siwezi kukosea mara mbili. Wale wa kule niliwaambia mnaelewa. Nyie huku mnasema bibi, Tanzania tunasema mama, wote tunakosea. Kwa sababu mke ni mke, mke sio bibi wala sio mama. Kwa hiyo Watanzania na Wakenya wote tunakosea, tusichekane. Kwani mnaposema bibi ni halali? Bibi ni nyanya. Na sisi mama tunakosea. Mama ni yule aliyekuzaa, sio mke wako. Si ndio? Kwa hiyo hapa wote ngoma draw. Hakuna aliyepatia Kiswahili. Kwa hiyo bibi unapigwa na bwana yako sio kwa sababu unakosea, kwa sababu wanaomkosea ni wengi. Mbona hawapigi? Mbona dada zake wanamkosea, mama zake wanamkosea, baba zake wanamkosea, ndugu zake wanamkosea, hajawapiga? Kwani akupige wewe? Tafuta hela upewe heshima. Amen. Ndio, jishughulishe. Hapa Kenya watu wamama wengi ni wachakalikaji, ni watafutaji. Niliwaambia kitu ambacho inawezekana mwezi kukielewa, lakini wa mitandaoni wengi wanaonifuatilia wanaelewa. Niliwaambia hakuna mtu anapenda hela kama mwanaume. Wamama mlikuwa mjui. Tulipokuwa tunasema wanawake wanapenda hela, tulikuwa tunaongea kinyume chake. Yaani nyie sio kwamba mnapenda hela. Mwanamke anapenda matumizi. Mwanamke hapendagi hela. Mwanamke anapenda matumizi. Anayependa hela ni sisi wanaume. Sisi tukishika hela ikakaa kwa pochi, hatutaki itoke. Ndio maana mnaweza mkaa mnapiga story na mume wako hapo. Mnapiga story Ruto, Raila, sijui nani, Jakoya, sijui nani, na. Mnapiga story hapo, mnapiga story Sakaya, Sakaya, na. Sema tu unaweza kunipa pesa ya mboga. Mwambie naomba pesa ya mboga. Huku kilo moja ya nyama inauzwa shilingi ngapi? Inategemea na mtaa. Kuna mitaa 600, kuna mitaa 500. Mwambie naomba 500 ya mboga, alafu ninunue na vitunguu. Kwa hiyo ukinipa 1000 itatosha mahitaji. Unaiona sura iliyokuwa inasema saka ya sijui nini. Ghafla inabadilika, ghafla unashangaa hapo hapa anasema unasema Sisi tunataka tukishika hela zisichukuliwe na mtu. Raha yetu ni ufungue pochi uone zimo, urudishie. Urudishie. Lakini wamama sio kwamba mnapenda hela, mnapenda matumizi. Ndio maana ukimtoa out, mimi nikienda na mke wangu tunaenda kufanya shopping, yeye haushughuliki na mambo ya hela. Yeye ni vitu tu, hiyo gauni hiyo. Alafu hivi viatu, hivi nichukulie hivi hapo. Hivi size ngapi hiyo? Size na ngapi? Size na 8. Nilete.
Mimi huku na kuhesabu na kutoa, yeye hata angalii kama nimetoa ngapi. Yeye hayamuhusu, yeye anakunja nguo zake na nani. Mnatoka dukani hasemi umelipa ngapi. Yeye hela hazimuhusu. Yeye ni matumizi. Sisi wanaume tunapenda hela. Kwa hiyo ukiniombaomba mara kwa mara unatengeneza hasira. Sio kwamba sikupendi, ila omba yako hela unautafuta moyo, unaiamsha nafsi mahali ilipo, mwenzio iniponyoke wakati naidhibiti. Kama unafikiri nasema uongo, jiwekee kamkataba, useme mwezi huu simuombi hela kabisa. Nitatafuta mboga mwenyewe, nitafanya hiki mwenyewe. Utaliona pendo litakalokuwa hapo ndani. Mama nani, mama nani. Hujagusa pochi yake. Kwa hiyo ukitaka kumfukuza nyumbani, muombe hela mara kwa mara, muombe hela mara kwa mara. Wakati mwingine atakuwa anachelewa na kurudi nyumbani, anachokikwepa ni kuombwa hela. Si niwaambie mabinti, kuna mabinti mnakosa wachumba, sio kwamba una sura mbaya. Hakuna mwenye sura mbaya duniani, hayuko. Wanawake wote mmeumbwa tofauti tofauti, na si wanaume tunapenda, kwa sababu by the way mwanaume hajawahi kupenda mwili mzima wa mwanamke, hajawahi. Anapenda part. Kama ni sura, sura; kama shingo, shingo; kama kifua, kifua; kama kiuno, kiuno; kama miguu, miguu. Mwanaume apendagi mzima. Kuna kapati ambako anakapenda. Kama ni kasura kako amekapenda yako, jitahidi kukatengeneza. Siku kakikaa unamuondoa. Kama nini, yani kuna kapati fulani ambako anakapenda kwenye mwili wako. Ndio maana ukuta kila mkionana utasikia, umejaliwa miguu, umejaliwa miguu. Ujue yeye kavutiwa na miguu. Umejaliwa kifua, umejaliwa shingo, ina nani shingo. Kwa hiyo hakuna mwanamke mbaya. Lakini kwa nini wanaume wanakutangazia uchumba alafu wanakukimbia? Sio kwamba una tatizo lolote. Shida ya mwanaume ni pochi yake isiguswe mara kwa mara. Sasa wewe mnaamka asubuhi unataka ya supu, amekurushia. Una mchana unasema ranchi, amekurushia. Jioni unasema hiki, amekurushia. Hamjalala, bando, nataka bando, niunge airtime, si nini. Atavumilia siku ya pili, ya tatu. Mwisho anaanza kujiuliza, hiki kiumbe nitakiweza kweli kwa mwendo huu? Yaani sijamuoa tu ananisumbua hivi akiwa ndani. Vijana msiogope, ukimleta ndani hawasumbuagi, kwa sababu gavana kisha pewa jimbo, mbunge akipata jimbo, kuna kampeni tena? Hakuna kampeni. Kwa ukiona na kusumbua sumbua, oa, weka ndani, umejipunguzia kuombwa kila siku. Amen. Kwa hiyo wabinti, ili ufikie malengo, punguza hiyo mizinga, punguza mabomu au unayojilipua kila wakati. Niliwaambia siku moja tulikuwa tunahubiri kule Athi River. Nikasema wakati mwingine mabinti tumieni akili ya kuteka vichwa vya wanaume, kwa sababu vichwa vya wanaume havitaki hela zitoke mara kwa mara. Kwa wakati mwingine jikaze, hata mkitoka out, mmekula mmemaliza, wai mara moja kuomba bill na nani ile. Kabla hajagusa pochi yake umwambie nishalipa tayari, twende. Ha, umelipa? Umelipa. Nataka nikwambie atakupenda mpaka ndoa, kwa sababu anajua kama mama sio kasumbufu. Kumbe unamvutia kwenye mtego, kumbe unamsogeza ingie laini. Siku kokonywa hapa kisha sema kuanzia leo na announce mmekuwa mke na mume. Ndio mkifika nyumbani unaniambia unakumbuka ile chakula nililipa? Unakumbuka ile kitu nililipa? Utalipa vyote. Sasa hivi hamna ujanja, yani utalipa kiaina. Nilikuwa nakusogeza kwenye mtego, umeshaingia tayari. Sasa wewe kabla hata hujaingia unamfukuza akiwa mbali, unamdai vitu vya gharama, unadai simu ya macho matatu, unadai sijui viatu virefu, sijui unadai sijui nini, nywele za elfu ngapi. Unamfukuza mwanaume na pochi yake. Nenda naye polepole. Wakati mwingine hata ukimwomba hela usitamke hela, useme tu hizi nywele hizi, ukipata hela nita aguswe yeye. Turudi kwenye somo. Kwa hiyo tulisema huyu ambaye ameshindwa kuidhibiti nafsi yake ni mgumu kuomba msamaha, hata Kosee namna gani, nafsi haitaki ashuke. Amen. Lakini ya pili katika ile ya tumesema ile moja ni kwamba mtu anajiona kwamba yeye nafsi yake iko juu ya nafsi zingine. Sasa utajuaje nafsi ya huyu mtu iko juu? Ndio moja, mtu hawezi kuomba nini? Msamaha. Sasa itategemea notes zako naziandikaje. Unaweza kusema A, ni mgumu kuomba msamaha, labda B kwa sababu imetokana na moja, kujiona nafsi yake iko juu, kwa hiyo hawezi kuomba msamaha. Lakini jambo la pili, au unaweza ukaweka B au ukaweka zile nani za Kirumi, ni wewe mwenyewe. Notes ni zako, hatuji kuziazima, utazisoma wewe. Jambo la pili katika yule mtu anayejiona nafsi yake iko juu, jambo la pili utamjuaje? Watu wa namna hii ambao wameshindwa kudhibiti nafsi zao, wanajiona wako juu, ni wepesi wa hasira. Sijui kama mmeliona hilo. Yaani ni watu wa kupaniki hata jambo dogo. Umewahi kuona mtu amepaniki mpaka unajiuliza, hivi lilikuwa jambo la kupaniki hili kweli?